Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tumeiona siku nyingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu azipokee ibada zetu, tumuomba Mwenyezi Mungu ayasahilishe mambo yetu, tumuomba Mwenyezi Mungu atukamilishie Ramadhani yetu kama tulivyoianza, tuweze kuikamilisha kwa njia nzuri na njia ya baraka na kupokelewa amali. Ndugu zangu Waislamu, katika makosa tutakayoyazungumza leo, makosa ambayo mwanadamu atakikana ajiweke nayo mbali ni alqunutu min rahmatillah, kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu? Maana yake ni mwanadamu afikie mahali aone kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwachilia Mwenyezi Mungu na yeye hamtendei kama anavyowatendea watu wengine. Mwanadamu akifika mahali akikata tamaa, amekata tamaa kuwa Mwenyezi Mungu hamsamehe, amekata tamaa kuwa Mwenyezi Mungu hamtaki tena, amekata tamaa kuwa ni jambo kadhaa. Hii ni katika makosa makubwa ambayo leo insha Allah tutazisoma aya vipi Mwenyezi Mungu yuwatukataza sisi Waislamu na kukata tamaa. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qalu basharnaka bilhaqqi fala takun minal qanitin, walisema basharnaka bilhaqqi, tumekubashiria wewe kwa haki, fala takun minal qanitin, usiwe ni miongoni mwa wenye kukata tamaa. Qala, akasema waman yaqnatu min rahmati rabbih, hakuna atakayekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu illa dhalun, isipokuwa watu waliopotea. Aya hii ndugu zangu yamzungumza Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam, yule mke wa kwanza aliyemuoa alichelewa kuzaa. Nabii Ibrahim mke wake alikuwa ni Mama Sara, ndiye aliyemuoa, akaishi naye miaka walioishi, hawakuruzukiwa mtoto. Mwenyezi Mungu akamjalia Nabii Ibrahim akapata kijakazi aitwa Hajar. Akimwingilia Hajar akazaa na yeye mtoto mmoja Nabii Ismail. Lakini Nabii Ibrahim vile vile alikuwa ana hamu ya kuzaa na Mama Sara. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ameketi nyumbani yeye na mke wake Mama Sara, ghafla wakapita malaika watatu.
Lakini walipita kwa sura ya binadamu, vijana mabarobaro na nguvu zao wazuri. Hawa malaika watatu Mwenyezi Mungu aliwatuma wenye kuangamiza watu wa Nabii Luti, wale waliokuwa wakitosheka waume kwa waume, wende wakawaangamiza. Lakini kabla ya kwenda kuangamiza, Mwenyezi Mungu aliwaamrisha wapitie kwa Nabii Ibrahim, wampe bishara kuwa mkewe Mama Sara, pamoja na kuwa umri umeenda, pamoja na kuwa uzee umemwingia, lakini atapata mtoto na yeye atazaa mtoto wa kiume. Kwa hivyo Nabii Ibrahim yuko nyumbani ameketi na mke wake, ghafla wakaja hawa malaika watatu, Jibril, Mikail, Israfil. Nabii Ibrahim alayhi salam akakimbilia kuwafanyia chakula. Chakula chenyewe aliwachinjia kondoo. Kondoo ametia mwili vizuri, akawachinjia, akamtuna haraka haraka kondoo, akamchoma yule kondoo, kisha akamleta akawawekea wale wageni. Nabii Ibrahim hajajua kuwa hawa ni malaika hawali, kwa sababu wamekuja kwa sura za binadamu. Yeye alichukulia ni wageni wa kawaida. Shukrani, barakallahu fik. Alichukulia ni wageni wa kawaida. Lakini kilichomshangaza Nabii Ibrahim baada ya kuweka ile kondoo, wale wageni kila wakinyosha mikono yao ili waifikie ile nyama, ile mikono mifupi, yani hata mtu akikaribia ile nyama mkono azidi kuwa mfupi, haukaribii ile nyama. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahu, alipoona mikono mbona haifiki kwenye nyama, Nabii Ibrahimu akashangaa, kuna nini? Kitu gani chaendelea? Fa aujasa minhum khifa, akaingiwa na uoga. Hawa ni wageni wa vipi hawa? Wale wageni walipomhisi Nabii Ibrahim kwa ameingiwa na uoga, wakamwambia sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Mwenyezi Mungu ametutuma tukawaangamize watu wa Lut. Wakati wageni wazungumza na Nabii Ibrahim haya maneno, Mama Sara iko pale kando amesimama. Mama Sara, kisha wale wageni wakamwambia, na pia tumepita tukupe bishara kwa huyu mke wako atajifungua mtoto, atazaa, atashika mimba. Mama Sara, Qur'ani yasema katika Suratu Dhariyat, Mwenyezi Mungu asema fadhahikat, ile kusikia kwamba atapata mimba, Mama Sara hapo hapo akapata hedhi, na ilikuwa ni kipindi ambacho amefunga hedhi, hapati tena hedhi, lakini hapo hapo hedhi ikamtoka tena. Sasa katika mazungumzo yaliyopita na Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahim aliwaambia wale malaika, mwanaambia mimi nitapata mtoto na mimi ni tayari nimekuwa mtu mzima na mke wangu ni tasa, tutapata vipi mtoto? Wale wageni wakamwambia Nabii Ibrahim, basharnaka bilhaqi, tumekubashiria kwa ukweli, fala takun minal qanitin, usiwe miongoni mwa watu wanaokata tamaa, usiwe na tabia ya kukata tamaa. Nabii Ibrahim akawaambia wageni, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, na hakuna anayekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu ila mtu ambaye ni mpotevu. Kwa ndugu zangu, mwanadamu, aya yetu ya kwanza hii yatufundisha kuwa mwanadamu hafai kuwa mtu wa kukata tamaa. Aya ya pili katika Suratu Yusuf aya 87, Mwenyezi Mungu asema wala tayasu, wala musikate tamaa, min rauhillahi, na rehma ya Mwenyezi Mungu, innahu, hakika ya amri na shani, la yayasu min rauhillahi, hakati tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Aya hii aliyazungumza haya maneno Nabii Yaqub kuambia watoto wake.
Kwa sababu ndugu zangu, nyinyi mwasoma katika Qur'ani na mwasoma katika historia kuwa Nabii Yakubu alikuwa na watoto takriban 11. Miongoni mwa watoto wake alikuwa ni Nabii Yusuf. Na mwasoma nyinyi katika historia kuwa Nabii Ibrahim, Nabii Yakubu alitenganishwa na mtoto wake Nabii Yusuf kwa miaka mingi sana, takriban miaka 40. Yani baba amemtafuta mtoto amekosa, hamuoni mpaka imefika miaka 40 hajamuona mtoto kama yule. Kwa kisa kirefu, Nabii Yakubu alayhi salam alikuwatuma watoto wake wende Misri kwa ajili ya kwenda kuangalia chakula na kwa ajili ya kwenda kumtafuta Nabii Yusuf, kwa sababu tayari ishara zishaonyesha ya kuwa Nabii Yusuf yuko wapi? Yuko Misri. Wakati wa watoto wake aliwaambia haya maneno, aliwaambia watoto wake, wala tayasu min rauhillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Watu wanaokata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu ni watu ambao ni makafiri. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi aya mbili zimeonyesha vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki mwanadamu awe na tabia ya kukata tamaa. Mwenyezi Mungu yuwataka kila mmoja awe na tabia ya atafaul. Kila mtu awe na tabia ya tafaul. Maana yake ni kwa Mwenyezi Mungu atanifanyia. Kweli nimemkosea Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu atanisamehe. Kweli nimefanya hivi, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu ni karimu. Ama mwanadamu kukata tamaa ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Na tabia ya mwanadamu ni ya kukata tamaa. Tabia ya mwanadamu ni ya kukata tamaa. Mwenyezi Mungu asema la yasamu al-insanu min du'a'i al-khair wa idha massahu sharru fayausun qanut. Siku zote mwanadamu huomba pesa. Kila mmoja wetu hapa yuaomba Mwenyezi Mungu ampe senti, lakini mwanadamu katika tabia yake asipozipata senti hukata tamaa, kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakitaki. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waambie waja wangu waliofanya israfu, waambie waja wangu wanaofanya madhambi, waambie waja wangu walionikosea, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Basi ndugu zangu, na aya ni nyingi ndani ya Al-Qur'anul Karim zinazoonyesha kuwa miongoni mwa mambo tuliyokatazwa nayo ni kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thalathatun la tasal anhum, watu watatu usiwaulizie. Manake hao watu watatu tayari washaangamia. Mtu wa kwanza, Mtume Muhammad alayhi salam asema, rajulun nazaa Allaha ridaahu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye yuwashindana na Mwenyezi Mungu kumpokonya kishali chake. Mwenyezi Mungu ana kishali. Kishali ni kile ambacho watu hukiweka. Mara nyingi tuwaona masheikh wakiweka nguo juu baada ya kuvaa kanzu. Sasa Mwenyezi Mungu ana kishali chake, na kishali cha Mwenyezi Mungu ni kibri. Hicho ndicho kishali cha Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume asema mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu hamsamehe ni mtu ambaye yuwajaribu kumpokonya Mwenyezi Mungu kishali chake, yaani mtu ambaye yuwajaribu kuwa na kibri. Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja naye. Mtu wa pili, Mtume asema wa rajulun shakka fi amri llah. Mtu wa pili ni mtu ambaye anashaka na Mwenyezi Mungu, anashaka na mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa tatu, Mtume akasema walqunutu min rahmatillah, na mtu ambaye amekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, lolote unalolifanya weka tafaul, weka tamaa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni madhambi atanisamehe. Kumesamehewa watu ndugu zangu ambao hawakuswali, kumesamehewa watu hata kumsujudia Mwenyezi Mungu hawakuwahi kumsujudia, na Mwenyezi Mungu amwasamehe. Kuwa na matarajio kwamba hata kama nina madhambi, lakini kwa kuwa mimi naswali huenda Mwenyezi Mungu akanisamehe inshallah. Wale wachawi waliokuja wakashindana na Nabii Musa, Nabii Musa wale wakatupa vikamba kamba vyao vikageuka vikawa nyoka. Nabii Musa akatupa fimbo yake ikawa nyoka mkubwa, akavimezameza vile vinyoka vidogo vidogo vyote. Wale wachawi walipomuona ule nyoka mkubwa wa Nabii Musa, hapo hapo walisilimu, kwa sababu walijua hii ni haki. Ndugu zangu, baada ya kusilimu tu, Firauni aliwaambia inna hadha la makrun makartumuhu fil madina, huu ni mpango mumeupanga mjini, mmeupanga jana usiku. Yani mmeketi nyinyi wachawi na Musa, mmeketi mkapanga kwamba sisi tutakuja na vikamba vidogo vidogo tuvirushe. Wewe Musa njoo na kamba kubwa, njoo na fimbo yako kubwa, rusha ziwe vinyoka, halafu nyoka lako kubwa limezemeze vinyoka vitu vidogo vidogo. Na ilhali hawakukutana, hawakupanga. Firauni aliwaambia nini? Aliwaambia la uqatti'anna aydiyakum, nitawakatakata mikono yenu, wa arjulakum, nitawakatakata miguu yenu, tena min khilafin, kinyume nyume. Kinyume nyume maanake nitawakata mkono wa kulia, mguu wa kushoto, mguu wa kushoto, mkono, namna kama hiyo, yani kinyume nyume. Na akawachukua kweli, akenda akawakatakata, kisha akawasulubu wageni wale au wachawi wale. Hawakufanya ibada yoyote na Nabii Musa, lakini dakika hii tunayozungumza wako peponi. Kwa sababu gani ndugu zangu? Kwa sababu mwanadamu namna atakavyofanya, lakini hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Bora tu usikate tamaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita vyake, Waislamu wako huku, makafiri wako huku, wamejipanga. Mmoja katika makafiri kijana akaona haki ya Uislamu, akakimbia na farasi akaja katika upande wa Waislamu. Kijana kikafiri akakimbia akaja upande wa Waislamu. Akifika akamwona Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, leo mtu akipigana akiuliwa, kwanza alipiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndiyo siku hiyo hiyo silimu. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mtu akipigana leo akiuliwa katika hivi vita malipo yake nini? Mtume akamwambia peponi. Yule kijana akapigana mpaka akafa hapo hapo, akaingia peponi. Ameswali swala gani? Ameoga janaba? Amefunga Ramadhani? Kwa hivyo mwanadamu hafai kukata tamaa. Lakini hadithi kubwa zaidi ni ile hadithi iliyomo katika Sahih al-Bukhari. Mtume azungumza asema, katika Bani Israili kulikuwa na mzee alizaa watoto, mzee tajiri alizaa watoto. Watoto wake aliwalea kwa njia ya starehe, watoto watakacho yuwawapa kila ambacho kwamba watoto wengine wafanyiwa na watoto wake aliwafanyia. Huyu bwana hakuswali, hakufunga, hakufanya lolote. Alipokuwa mgonjwa na akaona mauti yangu yamenikaribia, yule mzee aliwaita watoto wake wote, akawaambia, mimi nilikuwa baba wa vipi kwenu? Yaani mimi ni baba wa namna gani?
Watoto wakamwambia, wewe ni baba mzuri sana, untulea vizuri, chochote ambacho kwamba watoto wengine walipatiwa na sisi tulipata, na wakamsifu baba yao mpaka wakamaliza. Akamwambia watoto wake, nikifa nataka munifanyie wema. Wema gani? Akamwambia, mimi tatizo langu katika miaka yote niliyoishi nimewafanyia nyinyi kila sampuli ya jambo zuri, lakini sina hata kheri moja niliyomfanyia Mungu wangu, na mimi nachelea. Baba awaambia watoto wake, mimi naogopa nikifa Mwenyezi Mungu atakwenda ataniadhibu sana, kwa sababu sina kheri yoyote niliyoifanya. Kwa hivyo nikifa nataka wanangu munichome, munichome nichomeke, mpaka muhakikishe nimekuwa majivu, mpaka mifupa yangu yote iwe majivu. Kisha yale majivu muyagawanye nusu mbili, nusu moja mwende kule baharini, katikati ya bahari muitupe ipeperuke ipeperuke. Nusu nyingine ngojeni wakati wa upepo wa vuma, kisha chukua yale majivu muyarushe yapigwe na upepo yarukeruke. Watoto wakamuuliza baba, kwa hikma gani? Akamwambia, kwa sababu malaika wale wanaoadhibu watu wakifa hawatoweza kuniadhibu, kwa sababu itakuwa mimi ni jivu, nimefanya nini? Nimepeperushwa. Tena nusu iko baharini, nusu iko wapi? Nchi kavu, lakini zimpeperuka. Baba akaugua mpaka akafa. Hadithi imo katika Bukhari. Baada ya baba kufa, watoto wakafanya vile vile mzee alivyotaka, wakamchoma baba yao, wakachukua lile jivu nusu wakalirusha baharini, jengine wakalipeperusha nchi kavu. Sasa Mtume Muhammad yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikusanya lile jivu la baharini na lile la nchi kavu lote alikalikusanya, akamregesha yule bwana akawa vile vile, akasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ma hamalaka ala hadha, mbona umefanya hivi? Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sina kheri niliyoifanya, na mimi najua huku kuna adhabu nyingi. Sasa nimeona afadhali nichomwe nipeperushwe ili tu nisipate hii adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, faqad ghafartu laka, nishakusamehe hayo madhambi yako yote ambayo kwamba umeyafanya, mimi nimefanya nini? Nimekusamehe. Hii ndio rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu watukufu Waislamu, usikate tamaa kwa lolote, usikate tamaa na maisha, kwa sababu anayefungua maisha ni Allah. Usikate tamaa na madhambi, usifike mahali ukasema namna nilivyomkosea Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye kibali cha kusamehe madhambi isipokuwa ni Allah peke yake. Usifike mahali ukaona mimi mpaka hapa nilipofikia, mimi inaonekana Mwenyezi Mungu hanitaki tena. Nani amekupa fatwa kuwa Mwenyezi Mungu hakutaki tena? Ndugu zangu Waislamu, si twasoma sisi twasoma yule bwana mmoja aliyeua watu 99. Bwana mmoja katika Bani Israeli aliua watu 99. Kisha yule bwana akapitiwa na mawazo, salala, mimi mtu mmoja watu 99, hebu ngoja nitubie. Kisha akawa yajiuliza, mtu kama mimi nitakubaliwa toba kweli? Huyu bwana akaenda kwa nani? Akaenda kwa mmoja katika wenye kufanya ibada, akamueleza yule bwana, akaona 99 watu wengi, akamwambia wewe hata wewe ngoja kuingia motoni tu, Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe mtu kama wewe. Ashamkatisha tamaa. Huyu bwana akaona kama nangoja kuingia motoni, sasa nangoja na nini? Na huyu pia ngapi? 100. Akamuua. Yule bwana akaketi, baada ya muda akaona watu 100, wacha mimi nikatubie. Yule bwana akamtafuta mtu aliyesoma. Na hii ndio tofauti ndugu zangu ya mtu yuko msikitini wafanya ibada na mtu ambaye amesoma. Anayefanya ibada mara nyingi msukumo wake huwa ni hisia. Aliyesoma mara nyingi hasukumwi na hisia, husukumwa na sheria ilivyo. Yule bwana
Mtu aliyesoma mwanachuoni akamweleza
yule mwanachuoni akamwambia, ni nani
kuzuia ibada wewe na
atakayekuzuia toba wewe na Mola wako?
Lakini hii ardhi ambayo umewatumia haikufai. Na hii ndugu zangu ni siri. Ardhi wakati mwingine humkataa mtu. Ikiwa mimi maisha yangu yamenyooka nikiwa Mombasa, si lazima mtoto wangu maisha yake yanyooke wapi? Mombasa. Yaweza maisha mtoto wangu yakamkataa Mombasa, yakamkubali Malindi, akaenda Malindi akapata kazi, akajenga, akafanya, akafanya, ikawa akija Mombasa atasema tu kule Mombasa kuna familia yangu, lakini maisha yamemnyokea wapi? Si lazima mtu pale anapozaliwa maisha yamnyoke hapo. Hizi ardhi zina tabia ya kumkataa mtu. Yule bwana akamwambia, hii ardhi yaonekana haikutaki wewe, toka nenda maeneo fulani ukafanya ibada. Kuna watu kule utafanya na wao ibada, pengine Mwenyezi Mungu atakusamehe. Yule bwana akatoka yuenda, akafika njiani, kabla ya kufika kule akafa. Malaika wakaanza kuvutana. Malaika wa motoni wakaja wakasema, huyu wetu amewatumia watu wa malaika wa rehema wakaja wakasema, hapana, huyu wetu ametoka nyumbani yuenda wapi? Aenda kutubia. Katika hadithi nyingine ambayo ndio ajabu zaidi, hadithi nyingine ni kwamba huyu bwana, wale malaika wakati wavutana, alikuja malaika mwingine ambaye ni Jibril, akawaambia wale malaika, kisieni alikotoka ni mbali au anakokwenda ni mbali? Mbali ni wapi? Wakati wakikisia wakaona huyu bwana anakokwenda ni mbali, alikotoka ni karibu. Kwa sababu nia yake ni kutubia, Mwenyezi Mungu akaivuta ile ardhi, ikaonekana kule anakokwenda ni karibu, alikotoka ni wapi? Ni mbali. Malaika wa rehema wakamchukua peponi, yuwaingia peponi, ameua watu 100. Ndugu zangu, tusikatishane tamaa, wala asije mtu hapa Bamburi ipo msikitini ghafla akuja ni shekhe awatia watu motoni, akiwatia. Hakuna mwenye kibali hicho. Ndugu zangu, kuna zaidi ya Wahshi. Nimalizie mazungumzo. Wahshi ndiye aliyemuua Hamza ammi yake Mtumi kwa lile fumo katika vita vya Uhud. Akamuotea Hamza, akajisahau vizuri, akamrusha fumo tena akampiga la mgongo. Wahshi alikuwa hamwezi Hamza hata dakika moja, yani Wahshi alikuwa hawezi kupigana na Hamza uso kwa uso, na ndiyo maana katika sira wanasema ghafalahu. Ghafalahu Kiswahili alimuotea. Sasa mtu ukimuotea wewe shujaa, umemshinda kweli? Ulimuotea tu. Sayyiduna Hamza yapigana na makafiri, yule bwana akamuotea, akamuotea, akampiga jambia kwa mgongoni, lakini Wahshi alikuwa na afya, lile jambia likamuingia vizuri Sayyiduna Hamza. Sira yasema Hamza akasimama akamuelekea Wahshi kawa yamfuata, na ndio ujue kwamba Hamza naye pia alikuwa na nguvu, lakini nguvu ikamshinda, akaanguka akafa. Kosa la kwanza la kumuua ammi yake nani? Mtume Muhammad. Kisha njoo kwa Hindi ambaye ndiye aliyempa Wahshi kazi ya kumuua Hamza. Watu walipokuwa wamekimbia kimbia, Wahshi akautafuta mwili wa Hamza, akamwambia Hindi, mwili wa Hamza ni huu. Hindi akatoa kisu akalipasua tumbo la Hamza, akatoa vitu vya ndani, maini, akavitafuna tafuna, akavitema. Mtume alidhika. Hili jambo lilimchoma Mtume sana, mpaka baada ya kumalizika vita vya Uhud, Mtume alikula kiapo akasema, ikitokea vita vingine nikawashika makafiri mateka watu 30 nitawakatakata vipande vipande kwa sababu ya Hamza mmoja. Fikiria Mtume alikuwa amekasirika namna gani, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, hapana, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, hapana, ukiamua kulipiza kisasi lipiza vile vile ulivyofanyiwa. Kama walimkata Hamza tumbo peke yake, na wewe kama kuna dharura kata nani? Mmoja tu tumbo. Hakuna kuwa mmoja amemkata Hamza tumbo, wewe wakatakata watu 30.
Lakini ndugu zangu, hawa hawa waliomfanyia Hamza hili jambo na likamchoma Mtume Muhammad, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wa Fathi Makka ameketi, ghafla muona mtu ankuja na mimi nataka kusilimu. Mtume akamwambia wewe nani? Akamwambia mimi ni Wahshi. Mtume akamwambia qatilu Hamza. Yule akamwambia naam, qatilu Hamza. Yule bwana akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashakuwa Muislamu. Mtume akamwambia hadithni kaifa qatalta ammi, hebu nieleze ammi yangu ulimuua vipi? Yule bwana akamwambia nilimuotea, nikamuotea, nikamuotea mpaka nikampatia nafasi nzuri, nikamrusha. Akamweleza Mtume mpaka akamaliza yale mambo yamsikitisha Mtume. Mtume akakuwa na machozi, lakini afanya nini? Ashasilimu Wahshi. Alichokifanya Mtume alimwambia nini? Alimwambia wewe ni Muislamu, lakini mahali kama mimi niko usikae mbele mbele, kwa sababu nikikuona nitamkumbuka nani? Ammi yangu. Keti kule nyuma nyuma. Ikawa Wahshi katika jalsa ya Mtume hawezi kuketi mbele, huketi wapi? Nyuma nyuma, hilo tu. Lakini Mtume hakumwambia kwamba wewe ni ammi yangu kisha na shahada zako hapa. Hakuna ndugu zangu, usikate tamaa. Mtume ameketi vizuri, ghafla kumkuja wanawake wataka kusilimu. Wanawake wale wanawake walipokuja wakapiga shahada wote wakasilimu. Miongoni mwa hao wanawake ni Hindu. Hindu yupi? Aliyemkata Hamza tumbo akamtoa vitu vya ndani akavitafuna tafuna kisha akavitema, na yeye ankuja kusilimu. Wale wanawake baada ya kusilimu, Hindu akamwambia Mtume, nitaka nikuulize. Kisha akamwambia Mtume, mimi ni Hindu bintu Abi Sufyan, yani mimi ndiye niliyefanya yale, lakini sasa ni wakati umepita ya Rasulullah. Kama Mtume, nitaka nikuulize swali. Mtume akamwambia ulize. Akamwambia mume wangu Abu Sufyan hunipa, mume wangu Abu Sufyan ni mchoyo, hanipi matumizi ya kutosha na senti anazo, lakini ni mgumu, akitoa hutoa kidogo kidogo, hazintoshi mimi na watoto, naweza nikamuibia kidogo ili nikamilishe matumizi. Mtume hakumwambia waniulizaje na wewe umeniulia nani? Masala yamebadilika. Mtume akamwambia yeye kidogo ukachukua kiasi cha matumizi pale nyumbani ukaa vizuri. Ndugu zangu, nafikiri mwasikia sisi hapo tuna wake majumbani. Yaani Mtume amemhalalishia mke azaka kurambia kidogo. Yaani kama wewe ni bakhili bakhili na visenti viko, Mtume amemruhusu mke aweza kukurambia kidogo kiasi cha kukamilisha nini matumizi ya pale nyumbani. Akiramba zaidi atapata madhambi, lakini kumepungua 200 akakurambia bila wewe mwenyewe kujua, ili jiko likamilike, hapati madhambi huyo mke. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, kikubwa tunachoambiana tusikatishwe tamaa na mtu. Pepo ni ya Mwenyezi Mungu, msamaha ni wa Mwenyezi Mungu, riziki ni ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kimemilikiwa na Mwenyezi Mungu. Asije mtu akatwambia maneno ya kutukatisha tamaa kwamba sisi kwisha, sasa tumbakia tuongojea kufa, tukimaliza kufa tuingie motoni. Hakuna mwenye nafasi hiyo, ndugu zangu. Mlango wa leo tunaosoma ni kukatazwa tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya machache na mengi tuliyozungumza, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.